Sin swali, bihadha yasiru musliman, kwa hili tu anakuwa mtu ni Muislamu. Bihadha yasiru muslima, kwa hili tu anakuwa mtu ni Muislamu. Lipi hilo? Hilo la kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kwa hili tu anakuwa mtu ni Muislamu? Jawabu, naam, ndiyo. Ma maana shahada, nini maana ya shahada? Ma maana shahada, nini maana ya shahada? Ile shahada aliyoshuhudia ina maana gani? Anasema jim, jawabu, annani, hakika yangu mimi, annani, hakika yangu mimi, a'takidu, ninaitakidi, anna Allaha wahidun, kwamba Allah ni mmoja. Maana ile shahada aliyoitamka maana yake annani, kwamba mimi, a'takidu, ninaitakidi, anna Allaha wahidun, kwamba Allah ni mmoja, fahuwa alkhaliq, basi yeye ndiye muumba, arrazik, ndiye mwenye kuruzuku, almuhyi, mwenye kuhuisha, mwenye kutoa uhai, almumitu, mwenye kufisha, kuwatoa roho viumbe vyake. Wa annahu, na kwamba yeye Allah, la yastahiqu liibada, wa annahu, na hakika yake mambo yalivyo, la yastahiqu liibada, hastahiki ibada, ahadun, yoyote, illa Allah, isipokuwa Allah. Wa annahu, na hakika yake mambo yalivyo, la yastahiqu liibada, hastahiki ibada, ahadun, yoyote, illa Allah, isipokuwa Allah peke yake ndiye mwenye kustahiki kuabudiwa. Fa ana, basi mimi, saabudu Allah wahdahu, nitamwabudu Allah hali ya kuwa yuko peke yake, wala aabudu ahadan ma'ahu, wala sitomwabudu yoyote pamoja na yeye Allah, hakuna nitakayemwabudu pamoja na Allah. Wa annani, na hakika yangu mimi, amantu bijamii rusuli wal anbiya, nimewaamini mijumbe wote na manabii. Wa annani, na hakika mimi, amantu, nimeamini, bijamii rusuli, wajumbe wote wa Allah, wal anbiya, na manabii, biman fihim, pamoja na yule aliye kati yao, biman fihim, pamoja na yule aliye kati yao. Ndiyo yupi huyo? Khatamul anbiya, ambaye ni wa mwisho wa manabii. Biman fihim, pamoja na yule aliye kati yao. Nani huyo? Khatamul anbiya, ambaye ni wa mwisho wa manabii, Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Pamoja na huyu vile vile nimemwamini katika jumla ya manabii na mitume. Hiyo ndo maana ya shahada. Ad-darsu thani, somo la pili. Ad-darsu thani, somo la pili. Ya man dakhalta fil islami alana, ewe uliyeingia katika Uislamu hivi sasa. Ya man dakhalta fil islami alana, ewe uliyeingia katika Uislamu hivi sasa. Hani allak, hongera yako. Hani allak, hongera yako, yani anampongeza shekhe. Faqad ghufirat laka, kwa hakika pamesamehewa kwako. Faqad ghufirat laka, kwa hakika pamesamehewa kwako, jamiu dhunubik, yote katika makosa yako, yani makosa yako yote. Faqad ghufirat laka, kwa hakika pamesamehewa kwako wewe, jamiu dhunubik, yote katika makosa yako, kwa kule kuingia kwako ndani ya Uislamu. Ya man dakhalta fil islam, ewe uliyeingia katika Uislamu, alana, hivi sasa. Hani allak, hongera yako, kwa maana pongezi ziwe kwako wewe. Faqad ghufirat lak, kwa hakika pamesamehewa kwako, jamiu dhunubik, yote katika madhambi yako yaliyotangulia yote yameshasamehewa kwa kule kuingia ndani ya Uislamu. Na hii ndio neema ya Uislamu. Ukiingia ndani ya Uislamu, madhambi yote yaliyotangulia nyuma yanavunjwa na kubomolewa, inakuwa ni sifuri, unaanza ukurasa mpya.
Anasema lianna rasula alislami Muhammadan sallallahu alayhi wasallam yaqul, kwa sababu mtume wa Uislamu ambaye ni Muhammad sala na salamu ziwe juu yake anasema alislamu yajubbu ma qablahu, Uislamu unavunja yale yaliyo kabla yake. Alislamu, Uislamu, yajubbu ma qablahu, unavunja yale yaliyo kabla yake. Yale yaliyo kabla ya Uislamu yaliyotendeka katika makosa na madhambi, ukiingia kwenye Uislamu, Uislamu unayavunja yale. Pia imekuja kwa lafdhi la yahdimu ma qablahu ambalo analipokea al-Imamu Muslim, al-Islamu yahdimu ma qablahu, Uislamu unabomoa yale yaliyo kabla yake. Kisha al-Imamu An-Nawawi wakati anasherehesha hadithi hii kwenye sharhi yake Al-Minhaj akasema yahdimu ay yusqituhu, kwa maana unayadondosha, wayamhu atharahu, na unafuta athari yake. Uislamu unayadondosha yote yaliyokuwa kabla yake na unafuta ile athari yake, athari ya madhambi. Madhambi yote yanaangushwa, yaondoshwa na kufutwa, na ile athari yake vile vile, kwa sababu ya kuingia ndani ya Uislamu. Kwa yule aliyeingia kwenye Uislamu, ndio maana Sheikh akasema hani allak, hongera yako, anampongeza, pongezi ni zako. Kwa nini? Kwa sababu wewe hivi sasa kwa kuwa umeingia kwenye Uislamu, madhambi yako yote yameshasamehewa. Uislamu yusqituhu, unayadondosha madhambi hayo, wayamhu atharahu, na unafuta athari ya madhambi. Unaingia kwenye Uislamu hali ya kuwa ni mpya kabisa, huna dhambi. Ai, maana yake man dakhala alislama, yule atakayeuingia Uislamu, faqad ghufrat lahu, kwa hakika pamesamehewa kwake, jamiu dhunubihi almadhiya, yote madhambi yake yaliyotangulia, madhambi yake yote yaliyotangulia yanasamehewa yule aliyeingia katika Uislamu. Ai, maana yake man dakhala alislama, yule aliyeuingia Uislamu, faqad ghufrat lahu, hakika pamesamehewa kwake yeye, jamiu dhunubihi almadhiya, madhambi yake yote yaliyotangulia yameshasamehewa. Wabadaa, na ameanza, safhatan jadidatan baydaa, ukurasa mpya ulio mweupe. Wabadaa, na ameanza sasa, safhatan, ukurasa, jadidatan, mpya, baidaa, tena ulio mweupe. Ukurasa mweupe ameuanza, hakuna uchafu hata mdogo, ni Muislamu tena ameanza ukurasa mpya. Yale yote yaliyojiri kabla ya Uislamu wake katika madhambi makubwa na madogo yamesamehewa. Yeye ni mtu mpya sasa, yuko safi, anauanza ukurasa mpya tena ulio mweupe. Sasa juu yake kufanya nini? Anasema Sheikh kwa kumuhusia, fa alaihi, ni juu yake yeye huyo sasa, an yamlaaha, kuujaza huo ukurasa, bifi'li al-a'mali salihah, kwa kutenda matendo mema. Fa alaihi, ni juu yake huyo aliyefungua ukurasa mpya kwa kuingia ndani ya Uislamu, an yamlaaha, kuujaza ukurasa huo mpya, bifi'li al-a'mali salihah, kwa kutenda matendo mema, asijichafue tena kwa madhambi. Yeye ni mweupe, yeye ni mpya, ni mtu safi, ajaze ukurasa wake matendo mema. Wajitinabil a'mali sayyi'a, na kujiepusha na matendo mabaya, ili asije akauchafua ukurasa wake. Ad-darsu thalith, darasa ya pili imeeleweka. Nini maana darasa ya pili? Nani ataeleza kwa ufupi? Darasa ya pili imeelewa ya kwamba nini? Nani atasema? Umeelewa ya kwamba nini? Ulivyofahamu hii darasa ya pili, umefahamu hii darasa ya pili inazungumzia nini? Yaani malengo ya darasa ya pili ni nini? Hii darasa ya pili malengo yake ni nini? Naam.
Hilo ndo alama ambalo anataka alifunze hapa. Mtu akiingia kwenye Uislamu, yale ya nyuma yote anadondoka, anaanza ukurasa mpya, hali ya kuwa yeye ni mweupe sasa. Ndio lengo la kuleta hii darasa, kwamba tunajifunza mtu akisilimu kumbe anakuwa amesamehewa dhambi zake zote. Ndio maana akamwambia Sheikh, hani allak, hongera yako, umeanza wewe ukurasa mpya mweupe. Kwa Uislamu yajubu ma qablahu, unavunja aliyokuwa kabla yake. Na ndio maana haifai mtu kumsema kwa mabaya yaliyokuwa kabla ya kusilimu kwake, haifai. Kwa nini umseme kwa hayo na hali ya kuwa Allah ameshamsamehe kwa kusilimu kwake? Haifai, ni shida. Achilia mbali kusilimu, hata mtu ambaye ni asi ameachana na maasi, ameingia katika kumwabudu Allah na sunna na ibada, haifai tena kumsema kwa yale maasi yake kabla hajatubu. Ameshatubu sasa, kwa haifai kufanya hivyo. Ad-darsu thalith, somo la tatu, ma hiya arkanul islami, ni zipi nguzo za Uislamu? Anasema Sheikh, arkanul islami khamsatu, nguzo za Uislamu ni tano. Na hii ni kwa hadithi ya Abdullah ibn Umar ambao ni muttafaqun alayhi. Mtume anasema buniyal islamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami salati wa ita'i zakati wa hajji albaiti wa saumi Ramadhan. Ndio lipo shahidi wa nguzo tano. Al-awwal ay ar-ruknu al-awwal, nguzo ya mwanzo, shahadatu an la ilaha illa Allah, kushuhudia kuwa hapana mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na hakika Muhammadi ni mjumbe wa Allah. Hiyo nguzo ya mwanzo. Athani, nguzo ya pili, iqamu salati, kusimamisha swala, khamsa marratin yaumiyan, mara tano kwa siku. Yaumiyan, yani kwa kila siku mara tano. Khamsa marratin, mara tano, yaumiyan, kwa kila siku moja, taswali vipindi vitano. Athalithu, nguzo ya tatu, itau zakati, kutoa zaka. Idha balagha maluka, pindi itakapofikia mali yako, alladhi, ambayo, tudakhiruhu, unaiweka akiba, tudakhiruhu, unailimbikiza, unaiweka akiba, au tutajiru fihi, au unaifanyia biashara, au tutajiru fihi, au unaifanyia biashara, pindi idha balagha, pindi itakapofikia maluka, mali yako, alladhi, ambayo, tudakhiruhu, unaiweka akiba, una mali yako store, umeweka akiba huko, mali kwa mali umelimbikiza, ziko ndani huko. Takapofikia hizo mali zako ulizoweka akiba, au tutajiru fihi, au unazofanyia biashara, ma kiwango ambacho yusawi, kinalingana sawa na gramu 600. Ma kiwango ambacho yusawi, kinalingana sawa na gramu 600. Kaika hapo gramu 600, 600 jarami, gramu 600 minal fidda, kutokana na fedha. Kipimo kwa upande wa fedha hiyo, mali yako imefikia gramu 600 kwa upande wa fedha. Ima moja unafanyia biashara au umelimbikiza, umeweka akiba ndani store, huko kuna mali nyingi zimefikia kiwango kinacholingana sawa na gramu 600 za fedha. Tukhraju, itatolewa hiyo zaka, minhu, kutoka katika mali hiyo, kullu sanatin, kila mwaka mmoja, 1.5, asilimia 1.5 itatolewa pale, sawa. Lilfuqarai wal masakin, kwa ajili ya mafukara na masikini. Kwa upande wa fedha, kwa ikitimia mali yako gramu 600 fedha, sio dhahabu, mali yako ulionayo ikipelekwa sawa na fedha kiasi gani, ikafikia gramu 600, basi unatakiwa utoe kila mwaka. Ukifika kwenye hiyo gramu 600 utatoa 1.5.
Hii 1.5 ya upande wa fedha ni sawa na shilingi ngapi kwa pesa za Tanzania? Ukishaipata hiyo utaitolea zaka. Lilfuqarai, kuwapa mafakiri, wal masakin, na masikini. Wal afdalu, na iliyokuwa bora zaidi. Wal afdalu, na iliyokuwa bora zaidi, an yakunu, kuwa hao wenye kupewa zaka, min aqaribika, ni katika jamaa zako wa karibu. Wal afdalu, na iliyokuwa bora, an yakunu, kuwa hao wenye kupewa zaka, min aqaribika, ni katika jamaa zako wa karibu. Usianze mbali, kuna mtoto wa anti yako, mtoto sijui wa baba mdogo, sijui mjukuu wake fulani. Anza na hao, lakini wawe na vigezo vya kupewa zaka. Kweli ni mafukara, kweli ni masakini, kisha ni jamaa zako kiukoo, utaanza na hao kabla hujaenda kwa watu wa mbali. Hichi ni bora, lakini mtu hapati dhambi akimnyima jamaa yake wa karibu akampa wa mbali, muda wa kuwa ana vigezo na sifa, basi pia itafaa. Al-afdalu kuanza na wale waliokuhusu wakiwa na vigezo vya kupewa hiyo zaka. Hapo kataja alfuqarau wal masakin, kataja aina mbili tu, lakini jumla ziko aina ngapi za watu wanaostahili zaka? Mbeya ngapi? Thamaniyatu asnafi, watu mbeya nane, kama anavyosema Allah katika suratu Tauba aya ya 60 anasema innamas sadaqatu, hakika si vingine zaka, lilfuqarai, ni kwa ajili ya mafakiri, wal masakin, na masikini, wal amilina alaiha, na wenye kuifanyia kazi hiyo zaka, wal muallafati qulubuhum, na wale wenye kuungwa kuunganishwa nyoyo zao kwenye Uislamu na kutiwa nguvu nyoyo zao, wa firriqab, na katika utumwa, watumwa na watapewa ambao wana mikataba ya kuachwa huru, wakitimiza kiasi fulani cha fedha atapewa ili akajikomboe. Walgharimina, na wenye kutwaa madeni kwa maslahi ya Uislamu. Walgharimina, na wenye kutwaa madeni kwa maslahi ya Uislamu. Wa fi sabilillah, na katika kuipigania njia ya Allah. Wabni sabil, na kwa mtoto wa njia, mtu aliyeharibikiwa njiani hana uwezo wa kiasi cha kumfikisha huko kwao alipo na ni mbali, atapewa zaka ili aunganishe safari afike kwao, hata ikiwa kwao huko ni matajiri wafalme, lakini hapa tayari ana kigezo cha kupewa zaka. Yeye ni maskini, ni fakiri, na hapa sio kwao, anapita njia. Ibnu Sabil atapewa zaka aunganishe safari yake, hata ikiwa huko akifika yeye ni mtoto wa mfalme, lakini hapa alipo ana kigezo cha kupewa zaka, atapewa aende zake. Watu aina ngapi hapa? Aina nane. Mmewadhibiti? Wadhibiti japo kwa Kiswahili. Aya ya 60 Suratu Tauba, hakika zaka lilfuqarai, wa kwanza huyo fakiri, wal masakin, na maskini. Aina ya pili, kuna tofauti ya fakiri na maskini eh? Fakiri hali yake inakuwa ni mbaya zaidi kulinganisha na mtu maskini. Wala amilina alaiha, na wenye kuitumikia hiyo zaka. Aina ya tatu, wale ambao wao hutumwa sasa kwa ajili ya kusimamia zaka, kwenda kuchukua huku wakapeleka kule, wakagawa, wakapiga mahesabu. Wao ndo wasimamizi, wao ndo watumishi wa kuchukua zaka na kuipeleka, kupiga mahesabu, kukadiria mazao. Wao ndo watumishi ile zaka, na wao watapewa ile zaka. Ndio uzuri wa Uislamu. Mtu unamwakilisha aende akachukue dhahabu, fedha, mashamba, kisha haumpi kitu. Sisi ni wanadamu bana, roho zabadilika. Mtu aweza akachukua, kwa mimi napewa mali zote hizi, kisha mimi bana mshahara wangu laki na mabilioni hapa, natumwa kuchezea mahela, lakini mshahara wake laki. Roho ya tamaa aweza akaiba. Uislamu kwa kuchunga maslahi kama hayo, aambiwa na yeye ana fungu lake katika zaka. Tumikia zaka na wewe umo umo, kwa ana amani, hana uroho wa kuiba. Unajua na mimi nimo naiba, napeleka wapi? Fungu langu lipo hapa, sawa. Wala amilina alaiha, wale wenye kuitumikia hiyo zaka, watumishi. Wal muallafat qulubuhum, na wenye kuungwa nyoyo zao, wale ambao wanavutwa ima katika Uislamu au wamo kwenye Uislamu lakini wapo mguu ndani mguu nje, ni wapya katika Uislamu, hawaeleweki, watapewa zaka.
ili kuwatia nguvu katika Uislamu, wenye kuungwa nyoyo zao. Wa fi riqab, na katika utumwa. Tena wale almukatabun, wale watumwa walioandikishiwa mikataba na mabwana zao kwamba watafute hela kiasi kadhaa, wakipata wataachwa huru. Hawa ndio wanaopewa zaka ili waende wakajikomboi kule kwa bwana zao. Walgharimina, na wenye kuyatoa madeni kwa maslahi ya Uislamu, wenye kuyatoa madeni kwa maslahi ya Waislamu. Waislamu makundi mawili mathalan wanapigana. Kwa nini? Hawa huku ni wafugaji, sawa, wale kule ni wakulima. Kuna kushambuliana na ugomvi baina yao. Hawa wanyama wameingia kula mazao ya watu, kwa kuna mzozano baina ya wafugaji na wakulima wote Waislamu, kijiji hiki na kile, vita kali sana kwa sababu ya wanyama na mazao. Sasa mmoja akajitokeza, kwani gharama yenu ni shingapi haya mashamba yenu yaliyoliwa na wanyama? Sisi hapa mpaka tupate milioni 8 kwa gharama tulioitia kwenye mashamba, tupate milioni 8 ndio itafidia. Kinyume na hivyo hii vita haisimami. Sasa basi mimi nitawapa hiyo milioni 8, acheni kupigana kwa maslahi ya Uislamu. Vita vikasimama. Sasa huyu aliyetoa madeni hanayo hiyo laki milioni 8, hana. Uislamu umeweka fungu lake apewe zaka ili akalipe lile deni ambalo amepatanisha baina ya Uislamu. Kwa ameingia madeni kwa maslahi ya Uislamu na Uislamu, kuzihami damu za watu, lakini hana kitu, ni ahadi tu, na vita vimesimama, ana fungu lake kwenye zaka. Huyu chukua hii, nenda kalipe deni ili vita viendelee kusimama. Kama ulivyoweka ahadi utatoa milioni 8, ipeleke kwa, atapewa zaka. Algharimina hao, sawa. Wa fi sabilillah, na katika njia ya Allah, wale wenye kuipigania dini ya Allah isonge mbele. Wakati huo ilikuwa ni kwenye jihadi. Baitul Mali inatoa mali maalum ya zaka kuandaa wanajeshi na wanyama na vyakula vyao na vipando vyao, kila kitu, mapanga, silaha. Mali inatoka kwenye Baitul Mali kuandaa jeshi ili liende likapigane. Mali inatoka katika zaka za watu kwenye Baitul Mali. Lakini vile vile wataingia wale wote ambao juhudi zao ni kuhakikisha Uislamu unakwenda mbele, hata ikiwa ni kwa ilmu, sio kwa upanga. Wataingia alulama, shuyukh, asatidh, tulabu liilmi shar'i, wataingia wote hapo, wanafunzi wenye kusoma dini, mashaikh ambao hali zao ni ngumu, maustadhi, maulama, tunajua kwa hali yake huyu tumpeni zaka, hawezi, lakini mwalimu wetu ni shekhe wetu katika mji, au ni mwanafunzi au wanafunzi ambao wana ghaira ya kusoma dini, uwezo hawana, katika zaka wanaingia hao. Tutachukua sehemu ya zaka tutawapa, nendeni markazi mkasome sasa boarding. Kwa hii mali uliopewa wewe miaka 10 tusikuone hapa kurudi, takaa boarding kwa miaka 10. Anastahili kupewa mwanafunzi anayesoma dini, ndio wa fi sabilillahi, kuitoa zaka katika njia ya Allah. Wabni sabil, na mtoto wa njia, msafiri aliyekatikiwa njiani, hana kitachomfanya yeye aweze kuunganisha safari yake, hana pesa, hana chochote, na lazima ipatikane gharama kuunganisha safari, ameishiwa. Katika Baitul Mali itatolewa zaka, atapewa. Haya, fanya maandalizi ya kufika nyumbani, kama ni basi, kama ni treni, kama ni ndege, atenda zake afika nyumbani. Hata ikiwa huko kwao wewe ni tajiri, atapewa. Hatuzingatii kwao, tunazingatia ile hali aliyokuwa nayo. Ana vigezo vya kupewa, ndiyo atapewa mali ende zake. Faridatan min Allahi wallahu alimun hakim. Arabi', nguzo ya nne, siyamu Ramadhan, funga ya mwezi wa Ramadhan. Idha jaa shahru Ramadhan, pindi utakapokuja mwezi wa Ramadhan, tamtani'u ani at-ta'ami wash-sharabi wa jima'i zawja, utajizuia. Tamtani'u, utajizuia, ani at-ta'ami, kuacha kula, washarabi, na kunywa, wa jima'i zauja, na kumwingilia mke. Mwezi wa Ramadhani hayo yote hayafai mchana wake. Min tulu'i alfajr, kuanzia kuchomoza alfajiri, ila ghurubi shamsi faqat, hadi kuzama kwa jua tu.
Likizama jua basi. Min tulu'i alfajr, kuanzia kuchomoza kwa alfajiri, tulu'i alfajr, kuchomoza kwa alfajiri, ila ghurubi shamsi faqat, hadi kuzama kwa jua tu. Na alfajiri ziko ngapi? Alfajru fajrani, alfajiri ziko mbili. Alfajiri ya mwanzo, alfajiri ya kweli au alfajiri ya uongo inayotangulia? Ya uongo, adhana za mwanzo ile alfajiri ni ya uongo. Alfajiri inayofuata ni ya kweli, zinapoanza adhana za pili zile. Sasa alfajiri anayojizuilia mfungaji ni ipi? Ya mwanzo ya pili? Ya pili ambayo ndiyo ya kweli. Sasa kwa aliposema min tulu'i alfajr, ay min tulu'i alfajr athani au min tulu'i alfajr as-sadiq, kuanza kuchomoza alfajiri ya pili, yani alfajiri ya kweli, ila ghurubi shamsi, hadi kufika kuzama jua, faqat tu, sio hadi kuingia giza la usiku, kuzama kwa jua tu. Hata kama kiza hakijaingia, lakini jua limeshazama kwenye mji wako, hapo tayari wakati wa kufungua umefika. Amma ba'da almaghribi ila alfajri, ama baada ya kuzama jua hadi kufika alfajiri, faltaakul, basi kula, faltaakul, basi kula, waltujami, na ufanye jimai, fanye tendo la ndoa kwa mkeo, idha shi'ta, ukitaka, una khiari wewe. Baada ya kuzama jua hapo sasa uko huru kula, kunywa na yale yote yaliyozuilika mchana wa Ramadhani, basi yatakuwa ni halali baada ya kuzama jua. Illa, isipokuwa. Sasa anavua shekhe, anasema illa, isipokuwa, idha kunta maridan, utakapokuwa wewe ni mgonjwa, la tastati'u siyam, huwezi kufunga. Illa, isipokuwa, idha kunta maridan, utakapokuwa ni mgonjwa, la tastati'u siyama, huwezi kufunga, utafanyaje? Fatut'imu, utalisha, an kulli yaumin, kwa kila siku moja uliyoifungua, miskinan, kumlisha maskini. Fatut'imu, utalisha, an kulli yaumin, kwa kila siku moja uliyoifungua wewe, miskinan, kumlisha maskini, kwa maana la qadaa alayhi, hakuna kulipa juu yake, yeye atalisha tu. Nani huyo aliyemvua hapa? Illa idha kunta maridan, isipokuwa utakapokuwa wewe ni mgonjwa, la tastati'u siyam, huwezi kufunga, basi utalisha maskini kwa kila siku ulioiwacha ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lakini hapa kwa hukumu hii iliyoletwa ya kulisha mgonjwa, anayekusudiwa ni yule ambaye la yurja zawalu maradhihi, hapatarajiwi kuondoka maradhi yake, la yurja bur'u, hapatarajiwi kupona kwake, ndiyo hukumu yake, atalisha maskini kwa kila siku moja aliyoila ndani ya Ramadhani. Ama yule ambaye yurja bur'u, panatarajiwa kupona kwake, huyu halishi maskini, atasubiria apone, alipe funga, sio kulisha maskini. Umeumwa na UTI ukala siku tatu Ramadhani, sio jeulishi, hapana, wewe utakuja kulipa. Au mwezi mzima wewe umeula kwa sababu ya maradhi, maradhi ambayo kawaida watu hupona, hutumia dozi inavyotakiwa akapona. Wewe hutakiwi kuja kulisha maskini kwa sababu maradhi yako kawaida yanapona. Utasubiri upone ulipe funga. Yule atakayelisha maskini kwa sababu ya kuiwacha Ramadhani ni yule ambaye maradhi yake madaktari wenye fani yao na maradhi hayo, wajuzi wenye kuaminika, wamethibitisha maradhi haya mtu huwa haponi tena na hawezi kufunga. Basi wewe sasa kwa kila siku moja Ramadhani utamlisha maskini mmoja, sawa eh? Kwa aliposema illa idha kunta maridha, isipokuwa utakapokuwa ni mgonjwa. Mgonjwa maradhi gani? Yasiyotarajiwa tena kupona, na kwa maradhi hayo huwezi kufunga, ndo basi tena habari yako na Ramadhani kwisha, wewe utakuwa unalisha tu. Ama maradhi yanayotarajiwa kupona, la, ukishapona utalipa funga kama kawaida. Kwa mgonjwa huyu fatut'imu, utalisha wewe, An kulli yaumi, kwa kila siku moja uliyoiwacha katika Ramadhani, miskinan, kumlisha maskini, na kinacholishwa nisfu saa min quti albalad, nusu pishi katika chakula kinacholiwa sana kwenye mji unaoishi wewe. Nusu pishi, nisfu sa'in min quti albalad, nusu pishi katika chakula cha mji wako, chakula ambacho watu hunakula kikawaida, chakula chao, basi utatoa nusu pishi. Nusu pishi sawa na vibaba viwili, kwa wale wanaojua vibaba, kwa sababu pishi moja sawa na vibaba vinne. Ukisema nusu itakuwa ni vibaba viwili. Wengine hawajui kibaba wala pishi, wapo tu, sawa. Sasa naleta kwa vile wanavyofahamu wao, nusu pishi sawa na kilo 1.5 takriban. Hapo mmeelewa nyote sasa, kilo 1.5 takriban. Kwa kilo 1.5 unayotoa kila siku ulioacha katika Ramadhani. Na mtu ana khiari baina ya kukusanya lile deni lake lote la chakula anachodaiwa akampa maskini mmoja au akawapa maskini tofauti. Nadaiwa siku ngapi? 10 ambazo sikuweza kufunga na siwezi tena kwa maradhi yangu, madaktari wamethibitisha hivyo, 10. Basi atambualisha sasa maskini 10, maskini 10 watafute awalishi kilo, kilo na nusu, kilo na nusu, 10, au azichukue zile kilo na nusu mara 10 ampe zote mtu mmoja, lakini awe sharti ni maskini pia itafaa. Sawa. Wala yujizi unuqud, wala haitoshelezi pesa, haitoshelezi wala haifai, sababu Mtume ametaja chakula na hizi nuqudi, pesa zilikuwepo kipindi chake, wakitumia pesa zao dirham na dinar, lakini hakutaja dirham wala dinar, akasema chakula. Kwa hiyo kuweka sehemu ya chakula pesa haitafaa. Sasa kwani kilo 1.5 ni shilingi ngapi? 2500 kwa mchele upi? Au ule mchele wa Mbeya ule, basi sawa, 2500 maskini moja, 2500 maskini wa pili. La, uwape chakula, sio hela, haifai. Sawa. Lakini tuyache mengine, mlango wa Ramadhani utakuja mbele. Alkhamis, nguzo ya tano, alhajju ila baiti llahi alharam, kuhiji katika nyumba ya Allah iliyotukufu. Nyumba gani hiyo? Alkaaba. Alhajju, kuhiji, ila baiti llahi alharam, katika nyumba ya Allah iliyotukufu, nayo ni Alkaaba. Fi Makkata, katika mji wa Makka. Fi Makkata, katika mji wa Makka. Nguzo ya tano ya Uislamu, kwenda Makka kuhiji. Maratan wahidatan fil umr, mara moja tu katika umri ndio wajibu. Ukiongeza amrun mustahabun walakal ajru, ni jambo lenye kupendezeshwa na utapata ujira wa hija na umra. Lakini iliyowajibu kwako, una uwezo wa hija, ni ile mara moja. Maratan wahidatan, ni mara moja tu, fil umri, katika umri wako wote utakaoishi. Ukiwa na uwezo wa hija unawajibika kwenda mara moja, ni lazima sasa wakati wa uwezo. Illa, isipokuwa, idha kunta, utakapokuwa wewe, la tamliku, humiliki, ma, kile ambacho, tusafiru bihi, utasafiri nacho, fatahujja, ukaweza kuhiji. Illa, isipokuwa, idha kunta, utakapokuwa wewe, la tumliku, humiliki, ma, kile ambacho, tusafiru bihi, utasafiri nacho, itakuwa ni msaada wa wewe kusafiri, fatahujja, ukaweza kuhiji. Wewe huna, humiliki kitu ambacho kitakuwa ni msaada wa safari yako ukaweza kufanya hija, huna kipando, huna pesa. Sio kwamba una ndege yako unaweza ukafika, huna ndege, baiskeli huna, achilia mbali ndege, ile baiskeli pia huna. Haya, baiskeli huna. Je, una mali ya kujiunga na taasisi fulani ukenda kuhiji? Huna. Huku kwatakiwa milioni 16, 18, 15, 19. Je, wewe unazo? Huna. Laki hapo ulipo huna, kwenye akaunti yako yote laki haifiki. Yaani ukikusanya hela zako zote za mfukoni, kwa nyumbani, chini ya mto, kwenye vibubu vile, kwenye tibu pesa yako, Pia haifiki hata 100,000. Yaani hapo ndio umeshakusanya, yani wewe tena hapo umebakisha nguo tu, laki haifiki. Alafu kuambiwa huko kunatakiwa milioni 18. Huna sasa, utafanyaje? Anasema fala yajibu alaik, hakutapasa juu yako sasa kuhiji, sababu huna uwezo. Jambo la hija limefungamanishwa na uwezo. Liman istataa ilaihi sabila, kwa yule atakayeweza kuifikia njia hiyo. Wal istita'atu naw'ani, al istita'atu fil badani wal mal, uwezo katika kiwiliwili, pia uwezo katika mali. Inawezekana wewe ni mzima lakini huna mali, fala yajibu alaik, haipasi hija juu yako. Ndio maana Sheikh akamvua mtu huyu. Kweli hija ni nguzo, ila isipokuwa idha kunta, utakapokuwa wewe la tamliku ma, humiliki kile ambacho tusafiru bihi, utasafiri nacho, kitakuwa ni msaada wa safari kwako, kama vile pesa. Fatahuja, ukaweza kuhiji, huna, fala yajibu alaik, hapawajibiki hija kwako wewe wakati huo. Darasa la ngapi? La tatu limeisha. Lengo la darasa hili la tatu ni nini? Nani ataelezea? Darasa hili la tatu tumejifunza kitu fulani. Tumejifunza nini? Shehe hapo amesema tumejifunza Uislamu na nguzo ngapi? Tano. Kwa hiyo Muislamu mpya akiingia kwenye Uislamu anatakiwa apewe hili darasa, Uislamu na nguzo tano, afafanuliwe kiasi kidogo kama hiki alichoelezea Shehe. Sawa, msisahau hichi kitabu kwa ajili ya Muislamu mpya. Wewe si mpya, lakini unatakiwa utoe mafunzo kwa wale waliokuwa wapya. Utatumia kitabu hiki kutoa mafunzo kwa Muislamu mpya. Uislamu na nguzo tano. Baada ya kuwashaslimishwa hapo, anaelezewa kuna swala nazo ziko kadha, kuna funga. Kwa ufupi tu,